Rukia Bule, NTV.
Na mtazamaji, taarifa ifuatayo ni taarifa ya tanzia. Watu wawili wameuawa na magaidi kunradhi wa Al-Shabaab huko Lamu baada ya kushambuliwa usiku wa kuamkia leo. Shambulizi hilo lilitokea katika mtaa ama mitaa tofauti, wenyeji wakilazimika kukimbilia usalama wao kwa kuhofia maisha yao. Kevin Mutai ana taarifa hiyo iliyozua taharuki miongoni mwa wakazi ambao wamehofia kurejea makwao.
Ilikuwa mwendo wa saa 3 jana usiku wakati inasemekana magaidi waliojihami kwa silaha tofauti zikiwemo bunduki na vilipuzi walianza uvamizi wao wakiwalenga wakazi waliokuwa majumbani kuanzia eneo la Salama karibu na Mpeketoni. Waliteketeza kanisa pamoja na makazi ya watu, tukio lililowalazimu wengi kutorokea usalama wao.
Kanisa limekuwa na viti zaidi ya 70 na vyombo, kuna amplifier ile mixer, kuna keyboard, kuna speaker mbili, box speaker. Hapa pia wamechoma Biblia nyingi na vitabu, hata za records za kanisa wamechoma mpaka hata mavungu ambao huwa tunaweka hapa.
Uharibifu wa mali ulishuhudiwa katika vijiji tofauti, kwani inadaiwa wavamizi waliua hata mifugo kama vile mbuzi na ng'ombe kwa kuwakata shingo kabla ya kupora mali.
Na tena wakabeba busi na wale walibaki wadogo wakawa wamewaacha wakiwa wamekata shingo. Sasa tumeathirika kiasi kwa sababu kwingine wamefuna mahindi, kama kwangu wamefuna mahindi wakachoma kila kitu, na tumefanyiwa wengi, si mimi peke yangu.
Wavamizi hao wanaaminika kuwa wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab ambao wamekita kambi msituni Boni, kwani wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji usiku kwa wiki kadhaa sasa.
Nguo zilichukuliwa zikawekwa ndani ya nyumba zikachomwa, na yani kwa ufupi hizo nguo nimevaa ndizo nimebaki nazo. Hakuna kitu kiliachwa pale, na wakakuta chakula changu kilikuwa pale wakabeba. Walibeba njugu karanga kama ndoo moja.
Katika kisa hiki waliwafumania dereva wa lori na utingo wake mwendo wa saa 12 alfajiri katika eneo la Nyongoro kwenye barabara ya Lamu kwenda Garsen na kuwapiga risasi papo hapo.
Walienda wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari kwa hivyo wakakuwa overpowered ama wakazidiwa nguvu.
Naibu kamishina wa Lamu Magharibi Gabriel Kioni amesema magaidi hao walitorokea Boni na sasa kuna vikosi vinaoandama ili kuwatia mbaroni. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Kwingineko, tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini.